Uliza swali lako.
Nataka yani historia ya eneo la Magomeni na historia ya uhuru ya harakati za kuikomboa nchi.
Naam. Okay. Baada ya tano kuundwa mwaka 54, kuna bwana mmoja anaitwa Ali Msham, wakati huo alikuwa kijana, nadhani hajafikisha hata miaka 30, nitakuonyesha picha zake. Alitoka Kilwa yeye. Nia iliyomleta hapa Dar es Salaam ilikuwa kuanzisha biashara, kiwanda cha kutengeneza furniture. Kwa hiyo alifungua kiwanda chake Kariakoo, mtaa ule ambao yuko chama cha ofisi za tano mbele na mtaa Kibambawe kule. Basi akapata hamasa, akafungua tawi hapa nyumbani kwake. Kapoteza picha za nyumba na picha ambazo zimepigwa pale nyingi tu. Sasa siku moja akafika nyumbani kwa Mwalimu Nyerere, sio nyumbani, akafika ofisini kwake pale New Street. Kufika ndani mle, unajua jicho la New Street ndio Lumumba Avenue sasa.
New Street sasa hivi ni Dado Lumumba.
Lumumba. Siku zile wakati huo wa tano ile ilikuwa barabara ya vumbi tu.
Mm.
Na nyumba yao ya ile ofisi ya tano ilikuwa hata umeme haina. Alafu upande mmoja chumba kimoja sijui viwili walikuwa wamemkodisha Mwindi Dobi, anafua na kupiga pasi pale ili apate pesa kuendesha ofisi. Unajua jicho la fundi. Akamwambia mheshimiwa, siku zile Nyerere akamuita mheshimiwa. Akamwambia mwalimu alikuja baadaye, Tito ndio alikuja na mwalimu. Huyu mwalimu huyu, lakini hakuwa na maana ile mwalimu kazi.
Mm.
Anasomesha Waingereza siasa.
Mm.
Akaambia mwalimu, wewe ndio kiongozi wetu, rais wa tano. Furniture za ofisi yako ndio hizi. Waje Waingereza wanasemaje wataka nchi hapa. Inashinda kutengeneza kuwa na ofisi ya maana, wataweza kuendesha nchi. Basi akaenda yeye kwenye kiwanda chake pale, akatengeneza furniture mpya, viti, meza, akanunua na saa ya ukutani. Vyote utaviona katika picha yake. Alipokuwa ameshamaliza, akaenda kwa mwalimu. Akamwambia mwalimu, nataka uje kwenye tawi nikukabidhi furniture yako, ulione tawi na uzungumze na wananchi wa Magomeni, wanachama na wanachama. Huenda na watu wengine wakavutiwa, tukapata wanachama wengine. Kwa hiyo akaja hapa mwalimu, akabidhiwa vile vitu. Iko picha ya mwalimu amekaa kwenye ile deski na Ali Msham kasimama na wazee wengine na kina mama, kuna mama mmoja ameshika ile picha nani ile saa ya ukutani. Sasa baada ya pale watu wakajua hapa kuna chama, wakaanza kuja sasa. Ikawa chama taratibu kinakuwa. Lakini jambo moja tulifanya Ali Msham, Mama Maria alifunguliwa duka la mafuta ya taa mtaa wa Mchikichi na Livingstone, si mbali sana na nyumba ya Abdu Sykes. Wakati huo Mama Maria bado hajahamia Magomeni. Maanake bado kutoka Yuno, Waingereza wakamwambia wamishonari, chagua mawili, siasa
Au kazi
au kazi. Na hapa nitakuletea tena kina mama. Barua ile mwalimu akamwonyesha Abdu Sykes, ndio alikuwa mtu wake wa karibu sana. Abdu fikra yake siku zote akitaka mwalimu aache kazi, ashughulike tu na tano.
na ukombozi.
Wenyewe walikuwa wanasema si nataka mzee Shuma alikuwa anasema si nataka Nyerere ashughulike na training tu.
Mm.
Unajua wazee wetu walikuwa ile Yuno ile walikuwa wanaiona iko mbali sana. Mtu ambaye anamuona ametukalia ni hao, huyu Mwingereza ambaye yuko machoni petu.
Eh.
Yule ambaye kawaleta Uingereza walimwona yuko mbali, wao kumchukulia kama adui. Ikaitishwa kikao nyumbani kwa Mzee Clement Mtamila, si mbali na nyumba ya Abu Said, pale pale mtaa wa Sikukuu na mtaa wa Kipata kwenye kona. Sasa hivi nyumba ile haipo, ni kuna ghorofa. Na katika halmashauri ile, halmashauri kuu, kulikuwa na kina mama wawili wawili ndani ya halmashauri kuu. Alikuwepo Bititi na alikuwepo na Bitatu Biti Mzee. Alikuwepo naye mwenyewe Clement Mtamila kama rais wa tano. Zamani katiba ya tano ilikuwa kuna president na kuna rais, na kulikuwa na kina Dosa halmashauri kuu, kuwepo mzee Rupia. Akamwambia mwalimu, jiuzulu, acha kazi tano, sisi tutakulipa. Na mwalimu hakuwa na sababu ya kuwa na wasiwasi. Hebu subiri, weka kiti pale, isicheze hiyo ndani. Unaweza kuifuta, unaweza kuifuta.